Aisee, maisha magumu sana hadi mpaka naumia mno, nateseka sana, nakosa sehemu ya kulala, nakosa chakula, nina siku mbili hadi saizi sijala. Hivi kitu gani kimenifanya niwe kama hivi? Baba, nimemkosea sana, nimetenda mengi sana ambayo hayafai kabisa. Baba, baba, baba. Samahani. Sasa ile hela vipi niliyokuwa nimekuambia unipe?
Hela ipi?
Kuna hela fulani hivi tunatakiwa tuitoe kwenye michango.
Oh, ulisema ni kiasi gani?
500,000 tu baba.
Okay, nitakuwekea kwenye akaunti yako.
Sawa.
Ngoja niweke.
Asante. Mambo. Mna usifanye hivyo basi. Sasa sikia, jamani baby, usifanye hivyo. Hela zipo. Kama unataka hela zipo. Hata utake simu ya aina gani zipo tu. Baba ana hela. Kwa usijali. Unasema Morogoro hoteli? Hoteli gani kubwa hiyo unayotaka ili tuje tunanili tuenjoy kwa siku ya leo? Aya, sawa. Nitakuja baby, usijali baby, nitakuja. Sawa, usijali. I love you. Aya. Hivi kwa nini sasa baba asinipe mali zangu mwenyewe? Baba ana mali nyingi, ana maakaunti ya benki, hela zipo za kutosha. Amna, lazima nimwambie baba anipe mali zangu mwenyewe, mimi nimiliki mali zangu. Mali ni zetu sisi wenyewe, kwa nini asinipe? Okay, nitamwambia baba.
Yes. Shida nini tena mpaka umepata mpaka ofisini?
Baba. Sasa baba, naona baba wewe ni baba una mali, una utajiri baba, kila kitu unacho. Sasa nilichokuwa unaona mimi nimekuwa mimi mwanao. Sasa nataka unipe mali zangu, nigawie sehemu za mali zangu na mimi niendelee na maisha yangu.
Nimekwambia pesa na kuingizia kwenye akaunti yako.
Hapana, wachana na pesa baba. Natakiwa nipate mali zangu. Mimi nishakuwa hapa, nishakuwa kijana mkubwa. Natakiwa nipate mali zangu, nitafute maisha yangu mwenyewe.
My son, nitakupaje mali wakati wenzako hawapo?
Baba, wenzangu wapo huku wana mali.
Nitakupaje mali nikiwa peke yako? Ili hali mali zangu ni haki ya kila mtoto wangu.
Tazama. Ndio ni yake, lakini unikatie vipande vya nipatie sehemu za mali zangu, alafu na wengine utakuja uwape baba.
Nilisema ninakupa hizo hela zikusaidie, ili hali watakapokuja wenzako mgawane hizo mali.
Baba, hela hazitoshi. Hela hazitoshi.
I'm lost. Tuambie tu hapana. I'm lost, I'm lost. Nimesema sipendi tumbukizia pesa kwenye akaunti yako. Bado unanifuata mpaka ofisini.
Hapana baba. Hii sasa nataka ni hii ni safari ya haraka haraka.
Okay.
Natakiwa niende mjini niendelee na shughuli zangu baba.
Isiwe shida. Isiwe shida. Twende, nitakupa hizo mali lakini nyumbani kwangu sitataka nikuone tena.
Asante baba.
Hizo mali nitakupa. Unasema asante.
Ya, kikubwa nataka nipate mali.
Unasema asante ili hali unajua umenikwaza.
Hapana baba.
Nitakupatia hizo mali lakini nisikuone nyumbani kwangu. Unanitoa kabisa kwenye mood ya kufanya kazi. Unanifuata mpaka ofisini.
Baba, yaani nataka niende mjini niendelee na kazi zangu, niendelee na maisha yangu mwenyewe.
Okay, sawa. Twende. Nitakupa hizo mali unazotaka lakini nyumbani kwangu sitataka nikuone.
Twende nikakupe hizo mali. Nimekwambia uwasubiri wenzako ili niwape wote, ila wewe umeng'ang'ania. Okay, war out. Beba hizi lakini nisikuone nyumbani kwangu. Chukua hizi ukaanze maisha yako huko unakotaka wewe.
Asante baba.
Okay, sawa. Sawa, nenda unapotaka. It's okay.
Yaani hizi mali nikipiga mahesabu yote haya, yaani hizi nitapiga hela kubwa. Ngoja nimpigie nani. Halo. Halo. Sasa sikia mwanangu, sasa hivi nataka niende mjini. Kuna demu fulani hivi namfuata katika hoteli kubwa hivi Morogoro, eh? Hoteli za watalii, yani hoteli fulani hivi nzuri. Kwa hiyo sasa nina mali zangu nyingi sana, eh? Sasa hivi mimi nina mali. Sasa nataka kuna jiko kubwa la umeme. Jiko hili linapika yani vyakula zaidi ya watu 200. Kwa hili jiko utachukua kwa 500,000 tu, nimekupunguzia. Sasa hizi mimi na shida na hela. Kwa hiyo 500,000. Vile vile hapa tuna amplifier. Hii amplifier ukitaka kupigia muziki unabonyeza hapa ta. Kwa hiyo kama una ukumbi au una sehemu nzuri za muziki, amplifier hapa. Hiyo nakupa kwa 1,000,000 kwa sababu huwa zinauzwa 5,000,000. Au vile vile kuna fridge. Kuna fridge. Kwa hiyo hapo mwenzangu, hiyo fridge. Unasikia lakini? Hiyo fridge mwanangu ni fridge ambayo ni ya kimataifa, hata wazungu hawana. Hiyo fridge nitakuuzia kwa 2,000,000 tu. Maana huwa ni 10,000,000, lakini 2,000,000 tu. Amna mwanangu. Ndio hivyo na hapo yani nimekupunguzia sana kwa sababu nina shida na hela. Nina shida na hela, nataka mimi niende mjini. Mwanangu. Fresh. Kwa hiyo unanitumia eh? Asante sana bwana. Aya, mwendo wa mjini saa hizi. Asante sana. Shukrani. Aya.
Nataka rekodi video. Wale uneducated wanyang'anyi ambao sio educated wakisikia kuna watu wanakuja kupiga picha watataka waje.
Nachukua na maisha ya bwana. Baba shikamoo.
What's wrong with you, my dear?
My son, my lovely son, what's wrong with you?
Baba, baba, naomba unisamehe. Nimeuza mali zangu zote, nimeenda mjini, nimeteseka sana, hata hela niliyokuwa nayo imeisha.
But nilikwambia kabla, nilikwambia mwanangu, baki hapa. Nilikwambia ukang'ang'ania nikupe mali. Ona sasa. Mungu sio wa kitoto kiasi hicho. Nilikuacha uende. Ziko wapi sasa? Where are they? I told you before, but you didn't take care of it. Look.
My father, I think the devil, shetani ndo amenipitia baba.
Unakuja kugundua wakati maji yameshamwagika, ndio unagundua kwamba shetani amekupitia.
Baba, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Umefanya nini sasa? Ndugu zako watakuchukuliaje?
Nimetumia hela vibaya kwa mambo ya uasherati na mambo mengine mabaya. Sikujua kama zitaisha kwa sababu ilikuwa ni hela kubwa mno.
Okay, you are my son and I can't leave you alone. Nitakuruhusu uje nyumbani na kiufupi nimefurahi ujio wako japokuwa uliondoka kwa kunikwaza sana, ila nimefurahi kuona kwamba mwanangu ukiwa upo hai.
Asante sana baba.
Karibu sana, karibu, jisikie kama ulivyokuwa unaishi zamani.
Asante sana baba. Asante.